Nayo serikali ya kaunti ya Migori imetoa hakikisho la kuwalipa wanakandarasi katika kaunti hiyo madeni yaliyosalia. Kaunti ya Migori imeorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo zimelipa sehemu kubwa zaidi ya madeni kwa wanakandarasi kulingana na ripoti ya msimamizi mkuu wa bajeti nchini. Katibu wa kaunti ya Migori Oscar Olima amesema kaunti ya Migori imelipa madeni ya takriban shilingi milioni 406 na sasa inadaiwa na wanakandarasi shilingi milioni 84 pekee. Olima amesema uongozi wa chama cha wanakandarasi kaunti hiyo umeorodhesha wanakandarasi 63 ambao wanadai serikali ya kaunti ya Migori.
We are in the process of doing further verification. We have primary and secondary verification, and upon completion of this task, the county government undertakes to meet its obligation and pay these contractors as we should.
It's good to verify before you pay. But how long does it take? How long does it take to verify when people are suffering? We need to see the county governments fast-tracking those verifications. We need to see contractors are paid their dues in the right time.
It is really not a good thing at all, at all. So I think it's something that the government must also be able to see to protect contractors from such kind of exploitation. It's such kind of frustrations, and all contractors, for example, the chair here says, this time you're not tendering. Will the county government give or provide services to the public? It won't. So that means contractors are part and parcel of that government.